Hello Janet.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salamu.
Naitwa Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Sugar Boy.
Naam.
Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Naam.
Natumai tunaongea na Janet kutoka upande wa Nyamira.
Naam, ndio mimi.
Habari ya Nyamira Janet?
Salama.
Uko fiti kabisa?
Kabisa.
Sasa Janet, tumepokea SMS yako ya kesi mashinani kwamba leo kuna mtu ungelipenda kumwingiza katika court number 9.
Naam. Ndio.
Mimi kama jaji wako nikiwa na prosecutor wangu, imagine tuko tayari kusikiza kesi yako.
Naam. Eh. Ah, mtanisaidia sana, nitashukuru.
Kesi yako kwani ni gani ambayo inakaa inakusumbua hivi Janet jamani?
Ah, kesi yangu ndo hii.
Ehe.
Ah, kwa familia yetu, my mom is a single mother.
Ndio. Okay, your mother is a single mother.
Yeah, saa we are three.
Ehe.
Oh, vile mom ni single mother, tumekuwa tukiishi tu kama ploti hivi, stori za kurent rent.
Ndio. Oh, marental tu pale hapa na pale.
Eh.
Hivi wewe ni wangapi katika watoto wa mamako hao watatu?
Mi ndo first born.
You are the first born, eh? Even you sound like one by the way.
Yeah, saa
Ehe.
sasa vile mi ni first born, kuna kitu moja yenye mama hajaituambia
Kitu gani hiyo jamani?
kuhusiana labda na familia yake, baba yetu hivyo.
Ehe.
When you try to ask her, that's the worst moment. Analia tu anakwambia, ah, mwanangu, just grow up, ujue wanadamu ni watu wa gani.
So you want to tell me that the only relative ambao unajua wewe ni mama yako peke yake?
Ni mamangu tu peke yake.
Are you sure?
Serious kabisa.
Yani mtu ambao unajua kama relative ni mama yako peke yako.
Ni mamangu peke yangu, cause hata ukimuuliza tu juu ya familia yake, ye kazi yake ni kulia tu. Anakwambia mwanangu, wewe, binadamu ni binadamu.
So haujui nyanya, haujui babu, haujui auntie, haumjui mjomba, haujui cousin, yani you know nobody katika familia yako.
Sijui. Yeah, mabeshte tu hivyo wa mamu wenye hapo hivyo kwenye tuna rent.
Ehe.
Au saa wenye tunapatana na wao ndo najua tu kama marafiki zake hivyo sasa.
Hii ni interesting by the way. So alikataa kabisa kuambia familia yake ni gani.
So mi kama first born huwanga najaribu kumuuliza hadi ilifika place nikaacha juu niliona ni kama namkwaza.
Eh.
Whenever I try to ask her analia tu kulia peke yake.
So ashai kukwambia labda baba yako, labda mshai kuongea labda who is your dad na kadhalika?
Ndio hiyo nakwambia, ukijaribu kumuuliza anakwambia tu binadamu ni binadamu.
Eh.
Sasa hadi unashindwa kumuelewa WhatsApp.
Okay, ashai kuambia labda nyinyi kama nyote watatu ni watoto wa baba mmoja?
Ah, haongei.
Haongei.
Hazungumzi chochote.
Okay, wacha tusiendelee sana na hapo by the way. Hiyo nadhani ni private affairs.
Enyewe sasa hapa Nyamira sasa kwenye niko right now tumerent.
Ndio? Ehe. Mmerent wewe, mamako na ndugu zako. Ndio.
So mwezi wa August mama akashikwa.
Ehe. Mamako akashikwa na nini?
Alishikwa na serikali kwa za biashara, so alikuwa anafanya biashara haramu, anauza pombe.
O, pombe haramu. Kwa hivyo tuseme anauza chang'aa.
Hiyo sasa.
Ehe.
So aliposhikwa si akachukuliwa ndani.
Ndio.
Akahukumiwa 6 months.
Ndani. Pole sana, ehe.
So tukabaki tu sisi peke yetu. Since that time tumekuwa tukistruggle na maisha.
Ndio.
Sasa kuna ngurusumu fulani hapa ambaye ni landlord sasa.
Ndio.
Ai, nakwambia ananisumbua sana.
Landlord wenu anakusumbua na rent ama nini?
Okay, sasa kitu yani ni kama anataka ku take advantage juu hatujamlipa rent.
Ehe.
So ana take advantage as in eti to have love affair with him, eti atuspare sa hiyo rent tusilipe.
Ndio. So you want to tell me that exactly alikwambia if you want me to spare you this rent you have to have a love affair with me. Alikwambia hivyo?
So aziniambia hivyo, lakini ile design ananipeleka, zile promise zenye ananipea, cause unapata ananiambia eti mimi ukinikubali, ukinipenda, maisha itakuwa sawa, hamtaendelea tena kustruggle, I will go for your mother.
Ehe. Ehe.
Alafu akikuja nitamwekea biashara. So such promises ndo ananipea, ananiambia alafu with my young ones wataenda shule.
Okay.
So ananiambia mimi nilikuwa nimefanya form 4 last year part 1.
Ehe.
Sasa tena nikarepeat hadi form 3 vile hii corona ilikuja.
Ndio.
So sasa hivi vile mama hayuko, so mimi niko nje tu nafanya fanya tu vibarua ku provide for my young ones.
Okay.
So ananiambia eti the moment I will accept him, mara atanirudisha shule, ataendea mama.
Ehe. Eh. Ehe.
Mama akikuja atamwekea biashara, tutaendelea kustruggle tena.
Ehe.
Sasa Sasa mimi nashindwa, yaani nashindwa tu kumuelewa kabisa shida yake ni gani sasa. Mimi nikijaribu kumkataza ananitolea maneno mabaya mabaya, ananiambia basi tuame, nyumba zake si kambi za wakimbizi.
So wacha kwanza nikuuliza swali moja. Kwa hivi sasa tulikuwa tunazungumza mamako bado yuko ndani.
Yeah, yuko ndani, anarejea mwezi wa 3.
Sasa anaelekea mwezi wa 3 akiwa ndani.
Sasa ndo anarejea mwezi wa 3 ukiisha hivyo ndo anarejea.
Another question ni kwamba kwa hivi sasa wewe ndo unakimu familia.
Kabisa.
Hivi ni biashara gani unafanya hizo kukimu familia yako?
Hamna biashara, ni vibarua tu za siku kutoka uoshe mtu kama ni nguo. Kipata kibarua ya shamba hivyo nilime hapo hivyo, tupate tu kitu tunapata tu ni chakula na sabuni hivyo.
Rent ni kama pesa ngapi mnalipa hivi?
Rent kwa mwezi tunalipa 1300.
1300, 1300.
Naam.
1300 rent yenu per month. The mode of communication ambayo ana communicate akikutongoza, maanake hapa tuseme, yaani tuseme kwa ufupi landlord wako anakutongoza, si ndio?
Ndio.
Je, huwa anakuambia verbally, anakupigia simu, anakutext, una meet naye pahali, ama huwa communication yenu iko namna gani?
Hiyo communication wanga si anakujanga sasa, unaona anakujanga kama mtu mwenye anakuja kuitisha rent.
Ndio.
So hizo story ndio wanga ananichapia. Ama sometimes
Wapi, nje ya ploti ama anaingia kwenu nyumbani ndani?
anaingia nyumbani. Sasa ndo anaanza kuniambia hizo story. Hadi namba alichukua.
So akikwambia hizo story, we majibu yako huwa ni gani? Unamwambia namna gani? How do you respond?
Mimi namwambia hapana. Mimi uanga namwambia acha kuona vile tunateseka na maisha alafu you want to take that advantage kuniwin.
Ndio.
Sasa niambie eti hapana, acha kusema hivyo. Eti you just accept what I'm telling you, siwezi kudanganya, eti I'm like your father. Sasa mimi namuuliza, if you are like my father, why can't you help us kama unataka tu kutusaidia kiukweli? Mbona unataka kutake advantage eti you want me alafu ndio utusaidie?
Ndio. Okay. Rent mnadaiwa, anadai miezi mingapi sasa?
Sio na today length ya kutoka mwezi wa 9 sasa.
Kutoka mwezi wa 9. Mpaka sasa.
Mpaka saa hii sasa.
So unataka hii court number 9 kusaidia namna gani my dear?
Sasa mimi ningependa umpigie simu mumuongeleshe, yani kuna ile kumuongelesha, mnaweza muongelesha a friendly talk.
Ndio.
Mumwambie to just spare us until mama akuje. Anaweza tu tafuta njia yote amtafutie rent cause sasa naona anadai tu kutufukuza sasa.
So yani unataka asiwachukulie advantage na bado awahurumie, muendelee kuishi pale mpaka mama yenu atoke ndani.
But
Let me try. Anaitwa nani huyu jamaa?
anaitwa Omar.
Ni kama how old?
Ni mtu mkubwa kikwangu ni kama babu sasa.
Mtu kama tunaweza kusema 50, 60, 70,
50 hapo hivyo sasa, 50s.
Ah.
50 years. Na uko na miaka mingapi my dear?
Bena niko 18.
18 years.
Ndio.
Pia unamfanyia vizuri, maana ukimkubali pia anaweza kufa. Hata pia ni kama una save maisha yake, lakini hajui Omari.
I tell you. Wewe, hii ni koti wewe. Wacha tumpigie simu Omari.
Haya.
Hapo kwenu kunaitwaje na hiyo plot yake inaitwaje?
Kwenye niko sasa ni Nyamira, place inaitwa Miruka.
Viruka. Viruka V.
Miruka.
Miruka.
Ndio.
Plot yake inaitwaje?
Huku brota hazina jina. Sasa unaona ni mashambani.
Okay. Hello.
The person you have called is not reachable. The person you have called is not reachable.
Janet.
We will
No?
Wewe nikuulize, hii namba hapatikani, uko na namba yake nyingine labda?
notify you when the
Ha.
Hapatikani kwa hii namba my dear.
Ni sawa.
Kile kitu tutafanya, wacha nikuweke pending, eh? Tumtafute hata kama ni kesho.
Ndio.
Tukimpata nayo kwa nono, nayo tunaianzia pale tumeachia.
Ndio.
Sawa, wacha nikuweke pending. So make sure kwamba leo na kesho simu yako iko open.
Sawa, nitashukuru sana.
Sawa sawa.
Sawa.
Lazima tuongee na mzee, manake at the same time aache kukusumbua, na bado kama vile Sugar Boy amesema pia tunamsaidia maisha yake.
Haya, ndio, nitashukuru sana.
Hatuwezi taka age dunia
Sawa.
kwa mpigo.
Haya, asante.